Ndugu zangu, nimekuwa barabarani tangu tulipochukua fomu za uteuzi Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dodoma siku ya tarehe 8 ya mwezi huu, na leo ni tarehe 18, sio? Siku 10 zilizopita nimekuwa barabarani muda wote huo. Tumetembea nchi hii sana, na kila mahali ambapo nimekwenda mimi na wenzangu, kila mahali ambapo tumepita, Watanzania wako tayari kufanya maajabu. Watanzania wako tayari kufanya maajabu tarehe 28 Oktoba ya mwaka huu. Kila mahali ambapo tumepita, watu wanataka mabadiliko. Watu wanataka Rais Magufuli asiwe rais baada ya tarehe 28 Oktoba ya mwaka huu. Na kila mahali tulikopita, watu hawataki tena CCM watawale bunge kama ambavyo wamelitawala katika kipindi chote hiki. Watu wanataka mabadiliko, na watu wanataka halmashauri zetu zisiongozwe tena na CCM. Kwa kifupi, ndugu zangu wa Mbeya, Watanzania wako tayari na mabadiliko makubwa mwaka huu. Na mimi sina shaka na Mbeya. Mimi sina shaka na Mbeya kwamba Mbeya iko tayari, kwa sababu Mbeya nafahamu iko tayari. Sasa nafikiri kwa sababu Mbeya iko tayari, naomba nipendekeze yafuatayo kwenu. Hoja za uchaguzi mkuu huu, mnanipata? Walipokuja mwaka 2015 walisema hapa kazi tu. Hatukuelewa. Wengi wetu hatukuelewa maana ya hapa kazi tu. Sasa baada ya miaka 5 nafikiri Watanzania kila mahali wanafahamu hapa kazi tu maana yake ni nini. Maana yake ni kwamba ukiwa mfanyabiashara wa Mbeya, una duka, una karakana, una kiwanda, una biashara yoyote ile, utafilisiwa na TRA. Ukiwa mfanyabiashara wa mafuta, wa biashara nyingine yoyote, CCM wanakuja wanakuambia tupe hela, usipotupa tunakuletea TRA. Na TRA wakija wanakubandika bei kodi ambayo hujawahi kugusa hela yake katika maisha yako yote. Usipoilipa kwa sababu huna uwezo wa kulipa hiyo kodi ya uongo, wanakamata akaunti yako au akaunti zako, wanakamata biashara yako, wanakushtaki kwa utakatishaji fedha, kwa uhujumu uchumi, ili uozee gerezani. Halafu wanakuambia unajua, wewe toa hela tu, mambo yako yatani. Huo kwa lugha ya Kiswahili cha kawaida unaitwa huo ni unyang'anyi. Huo ni unyang'anyi. Kiingereza unaitwa extortion. Extortion, anakushikia bastola hivi, anakuambia nipe hiyo hela, vinginevyo na kupasua. Unampa hela, yameisha, au yanakuwa yameisha angalau kwa muda huo. Tumekuwa na extortion. TRA na serikali ya Magufuli imefanya extortion kwa miaka 5. Wafanyabiashara nchi nzima wanalia. Ukiwa machinga au mama ntilie au nauza nyanya au vitunguu chini pale sokoni, Mtu aongee, itawezekana? Sasa niacheni mimi niongee tu kwa leo, kwa sababu mimi sio hapa. Ukiwa mfanyabiashara mdogo, mama lishe, unauza nyanya au vitunguu au mchicha sokoni, unauza karanga, unaitwa machinga. Kuna kitu kinaitwa kitambulisho cha machinga, au sio? Ehe, unakipataje? Kitambulisho cha machinga 20,000, au sio? Ehe, halmashauri wakija wanakuacha hivi hivi. Halmashauri wanakuacha hivi hivi. Sasa hii habari ya vitambulisho vya machinga ambavyo aliyevianzisha ni yule jamaa yule wa Dar es Salaam. Yule mwanamfalme yule. Vitambulisho vya machinga wizi mtupu. Wizi? TRA ni wizi mtupu. Sawa sawa. Ndugu zangu, nimekuwa barabarani tangu tulipochukua fomu za uteuzi Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dodoma siku ya tarehe 8 ya mwezi huu. Na leo ni tarehe 18, sio? Siku 10 zilizopita. Nimekuwa barabarani muda wote huo. Tumetembea nchi hii sana. Na kila mahali ambapo nimekwenda, mimi na wenzangu, kila mahali ambapo tumepita, Watanzania wako tayari kufanya maajabu. Watanzania wako tayari kufanya maajabu tarehe 28 Oktoba ya mwaka huu. Kila mahali ambapo tumepita, watu wanataka mabadiliko. Watu wanataka Rais Magufuli asiwe rais baada ya tarehe 28 Oktoba ya mwaka huu. Na kila mahali tulikopita, watu hawataki tena CCM watawale bunge kama ambavyo wamelitawala katika kipindi chote hiki. Watu wanataka mabadiliko, na watu wanataka halmashauri zetu zisiongozwe tena na CCM. Kwa kifupi, ndugu zangu wa Mbeya, Watanzania wako tayari na mabadiliko makubwa mwaka huu. Na mimi sina shaka na Mbeya. Mimi sina shaka na Mbeya kwamba Mbeya iko tayari, kwa sababu Mbeya nafahamu iko tayari. Sasa nafikiri kwa sababu Mbeya iko tayari, naomba nipendekeze yafuatayo kwenu. Hoja za uchaguzi mkuu huu, mnanipata? Walipokuja mwaka 2015 walisema hapa kazi tu. Hatukuelewa. Wengi wetu hatukuelewa maana ya hapa kazi tu. Sasa baada ya miaka 5 nafikiri Watanzania kila mahali wanafahamu hapa kazi tu maana yake ni nini. Maana yake ni kwamba ukiwa mfanyabiashara wa Mbeya, una duka, una karakana, una kiwanda, una biashara yoyote ile, utafilisiwa na TRA. Ukiwa mfanyabiashara wa mafuta au biashara nyingine yoyote, CCM wanakuja wanakuambia tupe hela, usipotupa tunakuletea TRA. Na TRA wakija wanakubandika bei kodi ambayo hujawahi kugusa hela yake katika maisha yako yote. Usipoilipa kwa sababu huna uwezo wa kulipa hiyo kodi ya uongo, wanakamata akaunti yako au akaunti zako, wanakamata biashara yako, Wanakushtaki kwa utakatishaji fedha, kwa uhujumu uchumi, ili uozee gerezani. Halafu wanakuambia unajua, wewe toa hela tu, mambo yako yatani. Huo kwa lugha ya Kiswahili cha kawaida unaitwa huo ni unyang'anyi. Huo ni unyang'anyi. Kiingereza unaitwa extortion. Extortion, anakushikia bastola hivi, anakwambia nipe hiyo hela, vinginevyo na kupasua. Unampa hela, yameisha, au yanakuwa yameisha angalau kwa muda huo. Tumekuwa na extortion. TRA na serikali ya Magufuli imefanya extortion kwa miaka 5. Wafanyabiashara nchi nzima wanalia. Ukiwa machinga au mama ntilie au nauza nyanya au vitunguu chini pale sokoni, Sasa tukiruhusu kila mtu aongee itawezekana? Sasa niacheni mimi niongee tu kwa leo, kwa sababu mimi sio hapa. Ukiwa mfanyabiashara mdogo, mama lishe, unauza nyanya au vitunguu au mchicha sokoni, unauza karanga, unaitwa machinga. Kuna kitu kinaitwa kitambulisho cha machinga, au sio? Ehe, unakipataje? Kitambulisho cha machinga 20,000, au sio? Ehe, halmashauri wakija wanakuacha hivi hivi. Halmashauri wanakuacha hivi hivi. Sasa hii habari ya vitambulisho vya machinga ambavyo aliyevianzisha ni yule jamaa yule wa Dar es Salaam. Yule mwanamfalme yule. Vitambulisho vya machinga wizi mtupu.